Hii ni taarifa mpya ambayo imetufikia na sisi moja kwa moja tunakujuza wewe ambayo unaendelea kutufuatilia. Hii ni taarifa kutoka Wizara ya Afya kuhusu tetesi za kuongezeka kwa magonjwa ya mfumo wa njia ya hewa. Taarifa hiyo inasomeka: ndugu wananchi, Wizara ya Afya imekuwa ikifanya ufuatiliaji wa taarifa za magonjwa ya mlipuko ikiwa ni pamoja na tetesi za kuwepo kwa magonjwa hayo ndani na nje ya nchi. Katika kipindi cha kuanzia mwezi Novemba 2023 kumekuwa na tetesi juu ya ongezeko la visa vya magonjwa ya mfumo wa njia ya hewa sehemu mbalimbali duniani na ndani ya nchi, hususan katika mkoa wa Dar es Salaam. Ndugu wananchi, wizara kwa kutumia mifumo yake imekuwa ikifanya ufuatiliaji wa vimelea vinavyosababisha magonjwa ya mfumo wa hewa ili kubaini mwenendo au ongezeko, kutambua kwa haraka uwezekano wa uwepo kirusi kipya. Virusi vinavyofuatiliwa kwa ukaribu na wizara ni pamoja na virusi vinavyosababisha uviko 19, virusi vya mafua ya aina ya influenza na vimelea vingine kutokana na uhitaji. Ndugu wananchi, magonjwa ya mfumo wa njia ya hewa yamekuwepo hapa nchini wakati wote. Aidha, kumekuwapo na vipindi vya kuongezeka na kupungua kwa visa hivi kwa vipindi tofauti katika mwaka. Ugonjwa wa uviko 19 umeendelea kuwepo kwa kiwango cha chini kama magonjwa mengine ya mfumo wa njia ya hewa ukiongezeka na kupungua kwa nyakati tofauti za majira ya mwaka. Aidha, virusi vya influenza vilivyobainika hapa nchini havina madhara makubwa, ndio sababu iliyopelekea kuitwa ugonjwa wa majira, seasonal influenza. Hata hivyo, takwimu za ufuatiliaji za wizara zinaonyesha ongezeko la visa vya ugonjwa wa uviko 19 toka visa 37 mwezi Oktoba mwaka 2023 na hadi visa 65 mwezi Disemba 2023. Aidha, ongezeko hili ni sambamba na ongezeko la visa vya mafua yanayotokana na influenza kutoka visa 34 hadi 49 katika kipindi hicho hicho. Aidha, mwenendo huu wa ongezeko la visa vya magonjwa haya ulionekana pia katika kipindi kama hiki kwa mwaka 2022. Mwaka 2022 visa vya uviko 19 viliongezeka toka 15 Oktoba hadi kufikia 65 Disemba, wakati influenza vilikuwa visa 2 hadi 59 katika kipindi hicho hicho. Wizara inaendelea kufuatilia kwa karibu mwenendo wa magonjwa ya mfumo wa njia ya hewa na inaelekeza wataalamu katika vituo vyote vya kutolea huduma za afya kuendelea kufanya utambuzi kwa njia ya vipimo vya maabara na kutoa matibabu stahiki. Vilevile, wizara inashauri wananchi kuwahi kwenye vituo vya kutolea huduma mara wapatapo dalili za magonjwa ya mfumo wa njia ya hewa zikiwemo mafua, kikohozi, kuwashwa koo, kupumua kwa shida, homa na kuumwa kichwa. Aidha, wizara inatoa rai kwa wananchi wote kuzingatia kanuni za afya ikiwa ni pamoja na kutoshikana mikono ikiwa si lazima kufanya hivyo, kunawa mikono kwa maji tiririka na sabuni au kutumia vipukusi mara kwa mara, usafi binafsi na mazingira, kufunika pua na mdomo wakati wa kukohoa au kupiga chafya, pamoja na kuvaa barakoa pale inapohitajika, kupata chanjo kamili ya uviko 19 kwa wote ambao hawajachanja au kukamilisha chanjo. Ndugu wananchi, tuwatoe hofu, kwani serikali ya awamu ya sita kupitia Wizara ya Afya inaendelea kufuatilia na kudhibiti magonjwa ya mlipuko kwa kupitia mifumo madhubuti iliyopo nchini. Wizara itaendelea kutoa taarifa kwa wananchi pale itakapohitajika kufanya hivyo. Taarifa hii iliyosomwa na John Walter na kuwasilishwa kwako imetolewa na Profesa Tumaini J. Nagu, mganga mkuu wa serikali. Kikubwa zaidi ni kuendelea kuchukua tahadhari na kuzingatia zile taratibu zote tulizokuwa tunashauriwa kipindi cha ugonjwa wa uviko 19.